Mekatilili wa Menza, shujaa wa uhuru wa Kenya. Mekatilili wa Menza alikuwa mwanamke shujaa mashuhuri wa uhuru wa Kenya katika karne ya 20. Alijitokeza kwa ujasiri kupinga utawala wa ukoloni wa Kiingereza na kutetea haki za watu wa jamii ya Giriama. Hadithi yake ni mfano wa uongozi, ujasiri na uhamasishaji. Mekatilili alizaliwa katika kijiji kidogo cha Matsara, katika eneo la pwani ya Kenya, karibu na mji wa Malindi, katika miaka ya 1860. Tangu utotoni alionekana kuwa na kipaji cha kuwasiliana na roho na miungu, na hivyo kuwa kiongozi wa kiroho katika jamii yake. Wakati huo, Kenya ilikuwa chini ya utawala wa ukoloni wa Kiingereza. Wazungu walikuwa wakinyonya rasilimali za wenyeji na kuwatesa kwa kuwatoza ushuru mkubwa. Mekatilili aliona mateso haya na akajitolea kupigania uhuru na haki za watu wake. Mekatilili alianza harakati zake za ukombozi kwa kuhamasisha watu wa Giriama kujitetea wenyewe na kuondokana na utawala wa ukoloni. Alijitolea kwa nguvu yake yote kuwahamasisha watu kwa hotuba zenye nguvu na shauku isiyofifia. Aliwaambia watu wa Giriama wasikubali kunyonywa na wakoloni, na badala yake walisimame imara kwa heshima na haki zao za asili. Mekatilili alikuwa na maarifa ya kina ya mila na desturi za Giriama, na alitumia ujuzi wake huo kuhimiza watu kurejesha utamaduni wao uliokuwa umepuuzwa na ukoloni. Aliwahimiza watu kuendeleza mila zao na kuishi kwa kujiamini katika utambulisho wao wa kitamaduni. Kupitia nyimbo, ngoma na simulizi, alisisitiza umuhimu wa kujivunia na kulinda urithi wao wa kitamaduni. Mekatilili alipata umaarufu mkubwa kwa uwezo wake wa kuzungumza na roho na miungu. Watu walimwita Witch Doctor kwa sababu ya uwezo wake wa kipekee wa kufanya tambiko na matambiko kwa ajili ya ulinzi na mafanikio ya jamii yake. Uwezo wake wa kuzungumza na miungu ulimpa hekima na nguvu za kuwaongoza watu katika mapambano yao. Ingawa maandamano ya Mekatilili yalikuwa na athari kubwa na kusababisha taharuki miongoni mwa wakoloni, hawakuweza kumkamata kwa muda mrefu. Hata hivyo, walitambua hatari ya ujasiri wake na walifanya kila wawezalo kumkabili. Mwaka 1913, wakoloni walifaulu kumkamata Mekatilili na kumfunga gerezani. Walitaka kumnyamazisha na kuzuia nguvu zake za uhamasishaji. Hata hivyo, hata gerezani, Mekatilili aliendelea kuwa kielelezo cha nguvu na ujasiri. Wanawake wenzake walimtembelea gerezani kumshukuru kwa ujasiri wake na kuahidi kuendeleza mapambano ya ukombozi. Mekatilili alitambua umuhimu wa elimu na akawasisitiza watu wa Giriama kuhakikisha watoto wao wanapata elimu ili kuwa na nguvu na uwezo wa kujenga mustakabali bora. Alielewa kuwa elimu ni silaha yenye nguvu ambayo ingeweza kubadili jamii yao na kuwapatia uwezo wa kushinda ukoloni. Baada ya miaka kadhaa gerezani, Mekatilili alipata msamaha na kuachiliwa huru. Ingawa afya yake ilikuwa imedhoofika kutokana na mateso aliyoendelea kuteseka gerezani, hakukata tamaa. Aliendelea kuhubiri ujasiri na kujitolea kwa ajili ya uhuru wa watu wake. Mekatilili alifariki dunia mwaka 1924, lakini urithi wake wa ujasiri na uongozi bado unaendelea kuwa kumbukumbu ya kitaifa. Alikuwa mwanamke shujaa ambaye alipambana na ukoloni kwa ajili ya uhuru wa jamii yake na haki za watu. Hadithi yake inahamasisha watu wote kuwa na ujasiri na kujitolea katika kutetea haki na uhuru. Mekatilili wa Menza atabaki kuwa ishara ya nguvu na ujasiri wa wanawake katika mapambano ya kijamii na kisiasa.